Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za watu hapa, Mange Kimambi amesababisha watu wazidi kufunguka mambo mengi sana.
Wanatoa ya kwao ya moyoni.
Baada ya Mange Kimambi kuwa amemsakama Zari the Boss Lady na kusema kwamba yani Zari hawezi kufanya kitu bila kumuona Diamond amefanya. Kwa hiyo Diamond akisema kwamba bwana nataka kuoa, Zari naye lazima ataposti bwana. Diamond akionekana yupo na Tanasha, Zari the Boss Lady naye ataposti King Bae.
Yupo na mtu mpya.
Kwa hiyo anadai kwamba siku sijui Diamond akishaoa itakuwaje kwa Zari the Boss Lady.
Sitakuwaje?
Huyu hapa anasema kwamba Diamond alishaachwa toka mwaka 2018. Ila anashangaa hadi leo hajaoa. Anatapatapa tu. Kashabadili wanawake karibia 20 kidogo toka ua jeusi limepostiwa.
Kashabadili Mondi. Lakini tunao
Kwamba kwa Diamond naye kumbe hawezi kumove on.
kwa sababu ya Zari the Boss Lady.
Amebaki kutapatapa. Timu Zari hiyo.
Toka wameachana na Zari, ni mimi nimeona ipo na Tanasha wakazana mtoto. Na mwingine tena hapo katikati labda ni wale wa usichoni sasa, wale ambao wanakujaga wanaita vichipsi ambao tuwajui sisi, ambao wanakuja kwa Mondi, labda huyo hapo yeye anawajua mpaka ishafika 20.
Vichips hivyo alivisema nani huyo?
Alikuwa ni Esma Platnumz.
Kwamba hatupendi.
Hatutaki wale madada wa kuleta vichipsi.
Okay? Kwa maana yake wapo kumbe vile vya chini chini vinavyoleta chips.
Vile vya chini chini ambavyo vinakuja hivi mkuta wifi wifi na meta viepo nini wifi yangu Esma chips hivyo hawataki.
Umeingia sasa kwamba ye mwenyewe huyo anahitaji msaada. Anadangia vibabu vya kizungu huko kwamba mwaka wa 7 sasa huko Marekani. Anasema lakini bado hata hivyo hana hata gari, anaendesha baskeli. Hapo roho inamuuma kuona Zari ka move on na Diamond yupo single. Huyu Kigagura hataki Zari awe na mtu mwingine. Anataka aendelee kufanya Zari aonekane kama kwa Diamond hawezi kuondoka, kitu ambacho tumekikataa.
Kwa huyo ni amesimama na Zari, yani unasikia kusimama bega kwa bega, mimi nitasimama na wewe mpaka mwisho. Kwa ameamua kumvaa Mange Kimambi Joel
Anasema yuko Marekani mwaka wa 7 anadangia vibabu. Hata gari hana, anaendesha baskeli.
hana anaenda vibaskeli. Hatari. Kwa maana yake wameshamchunguza maisha akaona huyu hapa hana kitu chochote. Anaendesha vibaskeli tu yani anaona wivu, anamuonea wivu Zari.
Mwingine akaja akasema kwamba Mange Kimambi, alafu wewe Kigagura, Diamond kasema yupo single. Kamkana hadi huyo Tanasha aliyeshikwa viuno hovyo. Na unajipendekeza kwa timu Tanasha maana walikuchamba kisawasawa. Na masirikoni yako. Anasema roho inakuuma kuona Zari ipo happy. Ulitaka amgande Diamond tu ili upate cha kusema kuwa hana pa kwenda, au ulitaka Zari akaroge Diamond kama pugi wako? Anasema kwamba nenda huko kadange na vibabu vyako.
Mind kinyama.
Au ulitaka Zari aende akaroge Diamond kama pugi wako?
Kama ilivyosemekana kwamba Pugi si wanamtaga Hamisa.
Pugi ni nani huyo?
Wanamtaga hivyo. Sasa sijui wale lina maana gani ile jina. Kama ni baya jamani, timu Hamisa mnisamee. Lakini mimi tunasikia tu wewe Pugi si ni nini?
Umeasa kwamba Mange Kimambi, mimi naona wivu tu unawasumbua, kwamba unamsumbua Bitu Kinao kupata bwana. Bitu Kinao wewe kweli ni kiboko. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi hakuna aliyezaa na Diamond na hampendi. Wote waliozaa bado roho zao ziko kwa Diamond wote, mpaka wakina Wema wote. Na yeye Zari hata wakati alikuja Da amesema kwamba yuko kwenye mahusiano na Diamond kwamba na Diamond ame nini?
Nimesema kwamba imemruhusu bana.
Amemrudiligi ame nini? Amemrudiligi. Asa kwamba Mama T yuko kwenye mahusiano yake mengine, ila yeye ndo yuko single Diamond wenu huyo. Hata kwa upande wa Tanasha hivi karibuni mbwembwe za Jamali zimeisha. Kwamba zimeisha hivi haonekani sana na Hamisa kila mara haishi kuposti, yuko disco anakata viuno na wanaume. Hiyo yote tu ni mitego. Kwamba kila mara Hamisa akiulizwa anasema yupo single, Ila Zari sijawahi kusikia hivi karibuni akisema yupo single kabla ya kuja da. Amewambia yupo na kwamba yupo na mahusiano mwezi wa tatu sasa, na ja kwamba toka alipokuja da aliwaambia hayupo kwenye mahusiano mwezi wa tatu sasa, hajakutana na mwanamume yeyote ila anaye.
Naye.
Kwamba alisema ana mwanaume lakini hajakutana na mwanamke mwezi wa tatu sasa.
Mwanaume.
Yaani hajakutana na huyo mwanaume mwezi wa tatu, lakini yani mwezi wa tatu.
Anaye.
Sio mwezi wa tatu, mwezi wa kwanza, wa pili, ana miezi mitatu hajakutana naye, lakini anaye.
Yani ana miezi mitatu hajakutana naye. Anaye. Kwamba sio
Na anasema kwamba ameandika ovyo ovyo humu, lakini ndani pia akasema kwamba Hamisa Mobetto pia anajikatirisha viuno kwenye madisco ili aendelee kumtega.
kwamba wote, yani wote ambao wamezaa na Diamond, hakuna asiyetamani kuwa na Diamond tena.
Na Diamond. Wote roho zako zile mpaka kina Wema.
Wote Tanasha, Mzara, Wema, wote. Of course, wenda. Zakawa ameandika point.
Kwa sasa kwamba dada Mange kweli kabisa, yani dada anatumia nguvu kubwa sana kumuumiza Diamond, alafu Diamond hana hata muda naye na anateseka vibaya sana. Mama mzima anakuwa kama anabarehe kwamba amebarehe leo bwana. Jamani, huo ni umri aliyokwamba huo umri alionao bado anazidi kuteseka hivyo.
Anayumbishwa na mapenzi.
Anayumbishwa na mapenzi.
Sasa fanyeje ndugu yangu, mapenzi yana nguvu. Mapenzi yana nguvu sana jamani. Msimshangae mtu. Watu wanalia, watu wanajiua kwa sababu ya mapenzi. Usishangae kabisa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Mange Kimambi hapa na Mange kajiona mjinga, kwamba hapa na Mange kajiona mjinga baada ya Diamond kudai kwamba alitongoza demu miaka 10 wakati alikuwa anajiona yeye ndo queen of the Paris. Umemwelewa huyu hapa? Kwamba Zazi Boss Lady pia alijiona mjinga baada ya Diamond kusema kwamba alikuwa anatongoza mwanamke miaka 10 wakati yeye ndo alikuwa anajiona ndo queen of the Paris.
Kwamba
Alafu mwenzie kasifiwa mzuri, yani Diamond akimaanisha yule alikuwa ni mzuri kuliko wote.
ambao ashakuwa nao.
Yani wote haoni ndani. Anasema kwamba kaona du kujizalilisha kote, kumbe alikuwa anachezewa tu na mwenzie alilipiwa mahali, lazima atafute King Bae mapema kabla mambo hayajawa makubwa.
Haja mazuri, hajamvuruga zaidi. Sema da, ile of course yale maelezo ya Monde yalivuruga kama unajua yani unaweza kujiuliza kwa maana yake kama alikuwa na mwanamke kumbe toka alikuwa anadanganya mimi ndo mimi, kumbe ana mwanamke mwingine.
Kwamba alikuwa ni mzuri kwa wengine hao alikuwa nao tu basi.
Hatari sana.
Sasa kwamba Mange Kimambi, kwenda zako huko, unampenda Diamond unashindwa tu kusema, maana kila siku uishiwi maneno. Oh. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi yani ikifika hatua sisi mashabiki wa huyu Zari inabidi tuache ujinga. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.